Ni biashara yako imekufa kule rohoni. Kama ni kipawa ulicho nacho tayari kwenye ulimwengu roho kimekwisha kufa. Ulikuwa una uwezo wa kuimba, ulikuwa una uwezo wa kufanya baadhi ya vitu fulani, sasa hivi ile neema unashangaa haipo tena. Nasema hivi, natoa mimi unabii juu yako leo, kipawa chako kilichopotea kiweze kurudi tena. Karama uliopewa na Mungu iliyopotea iweze kurudi tena kwa jina la Yesu. Na haya mambo yanafanyika rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho, kama utarudishiwa kipawa chako, manake utajikuta kwa jinsi ya mwili unaanza kufanya vile vitu Mungu ambavyo amekuitia. Na kama kuna kitu Mungu amekuitia, ni kitu ambacho utakuwa unapenda ndani yako. Sasa unaweza kuwa unapenda kufanya mambo fulani ambayo Mungu amekuitia ndani yako, lakini kwenye ulimwengu roho yakawa yameuawa. Yakiwa yameuawa huwezi kufanya. Unakuwa hauna kiu, hauna hamu ya kufanya kile kitu unapenda kwenye maisha yako. Nataka kurudisha chochote ambacho kimepotea, kipawa, karama yako. Ulikuwa na karama ya kuombea watu wanapona, ulikuwa na karama ya kuamka usiku na kuomba, hauwezi kuomba tena. Tunataka kurudisha wale watu walikuwa na machozi ya kumlilia Bwana, wale watu walikuwa na uwezo wa kuomboleza mbele za Bwana, wale watu walikuwa na uwezo wa kuamka asubuhi na kumlilia Bwana, sasa hivi hawawezi tena. Ile neema lazima tuiamshe, wale mashujaa lazima waamke kwa jina la Yesu. Haleluya.